Bendera inapepea, oya kisha waka wanangu wasongea, njoni tuone nani ataibuka kidedea.
E bwana, hii ni Jogoo Super Cup katika viwanja hivi vya Sokoine Bomba Mbili, lakini leo ni uzinduzi wa Jogoo Super Cup ambapo tumepata kuona burudani mbalimbali, tumepata kuona burudani za kimuziki, lakini pia tumepata kuzindua na tumepata ugeni wa viongozi mbalimbali. Naye mgeni rasmi alikuwa na machache ya kuzungumza
Na nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru uongozi wa Jogoo FM kwa ubunifu mzuri sana ambao mmeubuni kwa ajili ya kukusanya hadhara hii. Lakini kiukweli hii ndio matamanio ya serikali. Serikali inataka kuona kila Mtanzania popote alipo anakuwa na afya njema, na mojawapo ya kuwa na afya njema ni kufanya michezo. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, serikali kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tumetoa nafasi kwa kila Mtanzania aweze kuwa na kadi ya bima afya kuweza kumsaidia anapopata changamoto za kuumwa.
na wadhamini mbalimbali wa Jogoo Super Cup akiwemo meneja wa NMB alipata nafasi pia ya kuzungumza.
Lakini tuwatie shime kwamba timu zote zitakazoshiriki tunazo zawadi mbalimbali ambazo zitatoka benki ya NMB. Na niendelee kuwatia shime kwamba mchezo ama mpira kama wanavyosema siku zote ni ajira, ni burudani, lakini ni fursa ya kuonekana na kufanya makubwa zaidi. Sisi kama NMB tunaendelea kusema kwamba pamoja na yote tunayoyafanya, tusisahau kuona kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kikundi utaweza kufikiwa vizuri tu kama tutahusisha mabenki, na benki yenyewe ni NMB. Sisi tuko tayari iwe ni kwa vikundi, tuko tayari iwe ni kwa kampuni, tuko tayari iwe ni kwa mama ntilie, tuko tayari iwe ni kwa mjasiriamali mdogo mdogo, tuko tayari kwa kila mnyororo mzima wa thamani, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ubunifu. Tukakaa chini tukakuongezea hatua moja ya uwezo na mtaji wa kuweza kupiga hatua nzuri.
Na jumla ya timu 32 zimethibitisha kushiriki mashindano ya Jogoo Super Cup kwa msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, na tunaamini kwamba mpaka kumalizika kwa mashindano hayo timu bingwa katika mashindano hayo atakuwa amepatikana. Na katika zawadi za mwaka huu katika mashindano makubwa haya ya Jogoo Super Cup, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1 na jezi seti 2, lakini mshindi wa pili atapata shilingi 500,000 na jezi seti 2, mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000 za Kitanzania na jezi seti 1. Pia kuna zawadi mbalimbali ambazo pia zitatolewa katika mashindano haya. Lakini pia asante sana wadhamini wetu mbalimbali ambao wameshiriki na sisi katika kuhakikisha mashindano haya ya mwaka 2022 2023 yanakuwa katika hali ya ubora zaidi, tukiongozwa na NMB, lakini pia tuna Edina Enterprises, Changwa Stationery, tuna Kanseketu Baba Shop na wadau wengine ambao sijawataja. Lakini nikwambie tu mashindano hayo pia yanatoa fursa kwa vijana kuweza kuonyesha vipaji mbalimbali katika mashindano ya Jogoo Super Cup. Kuna watu wanatoka hapa baadaye wanasajiliwa na timu kubwa, tuna timu kama Majimaji. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuja kuweza kuangalia vipaji katika mashindano hayo. Lakini pia tunaamini kunakuwa na fursa mbalimbali za biashara. Naona kuna watu wanauza miwa, kuna nyama choma. Kwa hiyo ni eneo ambalo linatoa fursa kubwa sana.
Naye Mwantumu ambapo ni mratibu wa sensa katika mkoa wa Ruvuma huu 2022 alipata nafasi pia ya kuzungumza machache kuhusiana na sensa.
Awe mgeni awe ni mpita njia, kama alilala kwenye kaya husika usiku wa kuamkia siku ya sensa, anakwenda kuhesabiwa. Sensa oye! Taarifa zinazokwenda kuchukuliwa ni taarifa za kiuchumi, taarifa za kidemografia, taarifa za kijamii, pamoja na taarifa zote ambazo zinahusiana na vitambulisho.
Jogoo Super Cup 2022 2023 ilipata kuzinduliwa na Ruiko FC pamoja na Mageuzi FC. Nikiripotia kutoka hapa viwanja vya Bomba Mbili Sokoine, mimi ni Rosemary Joseph kutokea Zamani TV.